Baada ya kuamka sasa ndo nikajikuta kwenye bodaboda. Ndio niambia twende huku, nilivyokuwa nakataa kwa simu nijibamiza. Sasa nilivyodondoka pale, nilivyodondosha saa, wakati naifuata ile saa, yaani vitu vingi sikumbuki.
Lakini walionyesha ushirikiano. Jamani, tunashukuru. Tunashukuru sana kwa ukarimu wenu. Amin.
Regina John Bwire, mkazi wa Tabata, Barakuda, mtaa wa Liwiti. Tena na mtoto wangu tarehe 31 mwezi wa 7 ambayo ilikuwa siku ya Jumatano. Ilikuwa siku ya Jumatano. Nilikuwa mimi sipo, siku ya mtoto wangu yeye hakwenda shule, alikuwa nyumbani darasa la 7, alikuwa anafanya mtihani na mimi nikaa nimetoka nimeenda kwenye mihangaiko yangu. Nikamwacha hapa nyumbani. Lakini baada ya majira ya saa 10, kwa sababu kuna mdogo wake anasoma shule chekechea, nikaa nimemwachia kusema akirudi shule ampokee. Lakini baada ya hapo kuna jirani yangu mmoja akanipigia simu akaniambia mbona mtoto amerudishwa shule hamna mtu wa kumpokea? Nikamwambia kaka yake yupo ndani. Wakaniambia hayupo. Nikamwambia yupo atakuwa amelala, maana mimi namjua anapenda sana kulala. Na hivyo leo hawajaenda shule lazima atakuwa amelala. Akasema hayupo. Baadaye kidogo akaniambia amerudi. Nikamwambia naomba niongee naye, nikamuuliza ulikuwa wapi? Akaniambia nilikuwa bafuni naoga. Nikamwambia umemuona mtoto? Akaniambia sawa mama nimemuona. Nikamwambia basi naomba umpokee, umuandae, umpe chakula alala. Akasema sawa. Kweli hicho alifanya kama nilivyokuwa nimemwachia maagizo. Ila baadaye hapo ndio akawa ametoweka mida ya saa 12 kasoro akawa ametoweka. Ndio maji akawa ametoka hapa nyumbani, nikawa nimepigiwa simu maji anatoka, mwambie mtoto wako atoe ndoo ndani. Nikamwambia mgongeeni, wakasema tunagonga lakini haitiki. Mimi nikamwambia basi atakuwa amelala hata hivyo basi msimwamshe, mimi niko karibu narudi. Kweli nikaja hapa nikakuta mlango umeegeshwa tu, mtoto mdogo ndani kalala, yeye hayupo. Mimi nikajua tu kawaida yake labda ameenda dukani atafanya nini? Atarudi. Kweli nikachota maji nikamaliza, nikaenda kutafuta mboga nikarudi mpaka saa 1 jioni, na inakuwa sio kawaida yake. Basi tokea hapo ndo kawa kumtafuta mtoto wangu nikawa sijampata, nikaangalia kwenye vyombo vya habari, polisi kwanza tukaenda kutoa taarifa kituo cha polisi cha Tabata shule. Kweli walinipokea vizuri, tukashirikiana, tukaanza kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuhangaika kumtafuta, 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 kukaa hamna mafanikio yoyote. Tutaendelea kumwomba Mungu, na kweli namshukuru Mungu amenijibu. Jana tarehe mpaka sasa, jana tarehe 23 mwezi wa 10 nikawa nimepigiwa simu na ustawi wa jamii. Wakajitambulisha, alinipigia dada, dada za saa hizi naongea na mamake Haimani. Nikamwambia ndio mimi. Je, mtoto wako amepatikana? Nikamwambia mtoto wangu hajapatikana. Unajua mtoto wako halipo? Nikamwambia sijui. Akajitambulisha akasema mimi ni ustawi wa jamii, mtoto wako tunaye sisi. Nikamwambia ni kweli unachoniambia dada? Akaniambia ni kweli. Nikamwambia hapana, siamini. Je, mtoto wangu anaitwa nani? Nitajie majina ya mtoto wangu. Akaniambia si mtoto wako anaitwa Haimani Asumani Mshee. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia haya. Nikamwambia basi dada nielekeze huko sehemu gani mimi nije. Akaniambia hapana, nitakuja huko nyumbani kwako. Kweli dada watu wakaja hapa, akafika, tukaweka kitendo cha kuniona hata akasema ha, yani kweli nimeamini wewe ni mama yake, mmefanana sana na mtoto wako. Yani nilipata faraja sana alivyoniambia vile, lakini bado nikawa sijamwamini. Nikamwambia siwezi kuamini mpaka nimuone mtoto wangu. Maana sasa ni takriban ni miezi 2 na siku 23. Yaani ibaki siku 7 tu atimize miezi 3. Nikamwambia dada siwezi kukuamini mpaka nimuone mtoto wangu. Akanioji maswali pale mawili matatu, tukahojiana pale, akanieleza, akaniambia sawa, nilikuja hapa. Lengo langu la kuja hapa nyumbani kuangalia ni mazingira mnaoishi, kwa sababu watoto wengi unakuta wanatoroka majumbani mwao, labda unakuta wanapigwa au mazingira mabovu, au watoto ni wazazi ni wakali kupiga piga watoto mara kwa mara au ni nini. Nikamweleza jinsi, nikamwambia mtoto kuadhibiwa ni jambo la kawaida, na mtoto anapokosea, nikamwambia kweli mimi mtoto wangu namwadhibu, na anaponikosea lazima nimwadhibu. Akasema ni kweli mtoto kuadhibiwa ni jambo la kawaida.
Basi kweli tukahojiana hapa, akaniambia sasa dada, nimekupa ruksa kuja kumchukua mtoto wako, nimeridhika na mazingira ya nyumbani kwako. Basi tukakaa hapo, akaniambia uko tayari lini kuja kumfuata mtoto wako kumchukua? Kwa sababu akaniambia mimi baada ya siku 3 sijui kuna kazi naifanya, lakini nikimaliza hapo nitakwambia. Nikamwambia dada, yani mimi niko tayari hata leo kwenda kumchukua mtoto wangu. Akaniambia basi twende ustawi wa jamii wa Mbezi, kwa sababu mtoto aliokotwa maeneo ya Mbezi. Kwa hiyo twende huko Mbezi, twende kwanza ustawi wa jamii wa Mbezi tukaandikishane ili ukatoe ripoti ili kwa ajili ya kumchukua mtoto wako. Yaani mpaka hapa natoka hapa naenda Mbezi, siamini kama kweli ni mtoto wangu, naenda kukutana naye. Na nilipofika pale ustawi wa jamii kweli tukahojiana pale, wakatoa maelezo na mimi nikatoa maelezo, nikawaelekeza jinsi ilivyokuwa. Basi wakapiga kule. Kwa hiyo mtoto alikuwa Malamba Mawili, kituo cha kulelea watoto yatima. Baada ya huyo mtu alivyomwokota, maana wanasema kuna kijana alimuokota akampeleka pale kituoni. Kufika pale yule kijana akamwambia nenda naye, labda mtoto anaweza akajitambua, kwa sababu yeye kijana walivyodai wao walivyompeleka pale mtoto alikuwa anaumwa amebanwa na mbavu. Kwa hiyo akampa yule kijana nenda naye. Kama wazazi wake akijitokeza watakuja kufanya nini, labda mtoto anaweza akakumbuka alikotoka, wazazi wake watakuja kufanya nini, kumchukua. Kwa hiyo kaka aliishi naye kama ndani ya wiki 2, na yeye anasema alikuwa mwanachuo. Kwa hiyo hivyo hizo wiki 2 bila mafanikio yoyote, mtoto mwenyewe akawa haelezi alikotoka ni wapi, wakimuuliza yani sasa haongei, akawa bubu, yani tuseme akawa hajielezi chochote. Yule kaka ikabidi amrudishe tena ustawi wa jamii pale. Kwa hiyo ustawi wa jamii pale wakimuuliza mtoto umetokea wapi, mtoto haongei. Ila anawaandikia tu kwenye karatasi, anawaandikia tu kwenye karatasi. Lakini sasa wakasema ngoja tusubiri, labda atakuja kufanya nini? Kuongea. Maana hata anachoandika kwenye karatasi akieleweki, mara nimetokea Tanga, mara sijui ninasoma shule ya Mlogoro boarding, yani ndio akawa anawadanganya tu hivyo hivyo basi. Lakini kwa vitendo, sio kwa kuongea. Basi wanadai wao kwa wanatafuta wanasaikolojia, wakawa wanakuja pale kumuelimisha hadi kumuongelesha, labda wamjenge kiakili, labda anaweza akajielezea aliko toka. Basi wakaendaenda naye ule mwezi wa 8, maana wanasema walimchukua toka ilikuwa mwezi wa 8 kwenye tarehe 12 hivi ndio walivyompata, walivyopelekea ule mtoto. Basi wakaendelea kuishi naye, wanamlea. Baadaye sasa
Mwezi wa 12 ulisema tarehe 12.
mwezi wa 8 ndio aliyopelekwa ustawi wa jamii.
Alikuwa kwa kina nani sasa?
Basi wakawa wanaongea naye pale, wanamjenga. Sasa baadaye walivyompeleka kwenye kile kituo cha watoto yatima kwa wenzake, sasa akawa anashangaa, mimi huku niko wapi? Yaani anasema nilikuwa najiona kama niko mkoani kwa sababu yale mazingira sijawahi kwenda na hajawahi kufika, na kule jinsi kulivyo kama kijijini. Akasema niko wapi? Niko kijijini au ndio huku nasikiaga watoto wanakotekwa wanaletwa watoto wengi wengi, na mimi ndio nimeletwa kwenye ile kundi la watoto. Kwa hiyo akazidi kujenga nini hofu tena kusema au yule alionichukua ndio amenileta huku. Sasa pale anakwambia nilikuwa nikikaa naona watoto wanatolewa, wanakuja kuchukuliwa, kwa hiyo nikawa naogopa na mimi zamu yangu itafika nitapelekwa wapi sasa? Kwa hiyo akawa anaogopa kutaja jina lake nini halisi, alikotokea ni wapi, akiwaambia anadanganya tu, mimi nimetokea Tanga. Wanapiga simu Tanga, wanasema sisi mbona hatuna huo mkoa, wanadai kituo cha polisi cha Tanga wamepiga, wameweka ushirikiano, hamna chochote kilichopatikana. Basi dakika ya mwisho sasa nasikia akawa anadai naomba mnipeleke shule, mimi nahitaji kusoma, mimi nahitaji kusoma, mimi nahitaji kusoma. Kwa hiyo wale pale kituoni wakamchukua kweli, wakamtafutia tuition, akawa wanampeleka. Sasa yule mwalimu wa tuition akamwambia, jamani, huyu mtoto mtafuteni, inaonekana familia yake iko vizuri, kwa sababu ni mtoto mwenye akili na mtoto anayejitambua, yani mtoto ana akili vibaya mno. Hebu mtafuteni mtu aendelee au anaongea naye taratibu. Kweli wakawa wanakuja wale wanakuja kutembelea watoto pale makaoni. Kwa hiyo yule mtu wa makaoni akamwambia, jamani, mimi na mtoto hapa, naomba mnisaidie kumuoji, labda anaweza nyie. Akawaambia ukweli. Kweli wakamuita pembeni, wakaongea naye, kwa sababu na kule naona mwalimu alipokuwa anasoma tuition alikuwa anampeleleza sasa, anazidi kumpeleleza kumpeleleza, na yeye labda kuna habari alimpa na yeye akawa anazifikisha huko makaoni. Basi ndiye akataja, mimi naitwa Haimani Asumani, natokea Tabata, nasoma shule ya msingi Bunge, darasa la 6. Kweli mimi nilikuwa naogopa, nilikuwa naamini, yani nilikuwa naona kama wote ni majini tu. Yani nilikuwa naona kama wote ndio wale wale kama yule alionichukua. Aliokuchukua ni nani? Mimi alionichukua mimi simjui. Ila mimi nakumbuka tu mara mwisho nilipanda pikipiki, tulikuwa tunabishana, mimi sitaki. Kwa hiyo yani hata alikonipeleka, yani hapa mpaka hapa nilipo mimi sijui niko wapi. Lakini sasa hivi kadi ninavyoenda kuangalia naona kama nyinyi ni watu wema, mnaweza mkanisaidia mkanirudisha kwa mama yangu. Kwa hiyo toka mwezi wa 10 huu ndio ametoa hiyo taarifa, kwa wenyewe wakaendelea tena Kuwa wanamuuliza